Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutokea Mtwara, Tanzania, Afrika Mashariki. Ndugu zangu, naomba uipokee taarifa hii ya moto moto kabisa inayotoka Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na Chama cha Wananchi CUf, vyote viwili vikiwa vinahusika. Taarifa ni kwamba meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani, ambaye pia ni diwani wa kata ya Tandika, anaitwa Geoffrey Isack Mwachisye, ametangaza rasmi kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM akitokea Chama cha Wananchi CUF. Mwachisye ametangaza uamuzi huo mapema leo hii Machi 27 kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara mbele ya katibu wa mkoa wa CCM anaitwa Elihaji Kusilawi na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Kimsingi nimeamua kuungana na Chama cha Mapinduzi ili kuunga mkono juhudi za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna ambaye ametutishia wala kutupa fedha, amesema Mwachisye, na kuongeza kuwa mimi kama meya nilikuwa napambana kutekeleza majukumu, lakini combination ya timu niliyotoka haikuwa nzuri. Nimeona kuna kila haja ya kurudi kwa kocha mahiri ambaye ni Rais Magufuli. Nitakuwa mwaminifu wa chama na kwa nchi yangu. Aidha, Meya Mwachisye ameambatana na diwani wa kata ya Chikongola wa CUF Musa na Mtema, Fashion ndio jina lake maarufu hilo, ambaye naye amejiunga na CCM huku akitoa sababu ya kwamba anaamini CCM ni chama ambacho kitawezesha kutumikia wananchi vizuri kwa kutekeleza ilani ya chama kilicho madarakani. Kabla ya kutimkia CCM, Meya Mwachisye amewahi kutajwa kutofautiana na viongozi waandamizi wa chama chake cha awali yani CUF ngazi ya wilaya baada ya kusimamia upitishwaji wa sheria ndogo ya ongezeko la kodi ya mabanda ya biashara kulikopelekea wafanyabiashara mjini Mtwara kugoma. Kwa hivyo hiyo ndo taarifa ambayo ninayo ndugu yangu kutokea huko Chama cha Wananchi CUf. Wanajiuzulu wakati ambapo Chama cha Wananchi CUf kimefanya mabadiliko katika katiba yake, lakini pia kimemtimua Maalim Seif Sharif Hamad na kumpata katibu mkuu mpya Selemani Khalfa ambaye anaendelea kutekeleza majukumu yake na moto wake ni hatari hatari kwa spidi ambayo anaenda nayo. Lakini upande wa pili Maalim Seif Sharif Hamad naye ambaye ametumikia chama cha ACT Wazalendo, naye akiwa na moto wake akiwezesha ACT Wazalendo kujinyakulia mamia kwa maelfu ya wafuasi waliokuwa CUF, wote kwa ujumla wao wanakimbilia chama cha ACT Wazalendo. Lakini upande wa pili wa Profesa Ibrahim Lipumba, yeye anasema bado yuko ngangari kama chuma na hatetereki na hilo wimbi, kwa sababu wengi wa wanaokimbia walikuwa ni wasaliti. Kwa hizo ndo taarifa ambazo tunazo ndugu yangu, na nimeona nikulishe kama ilivyo hiyo. Lakini sasa kuondoka kwa meya huyo wa huko Mtwara na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM inakuwa ni mwendelezo wa hamahama wa viongozi wa vyama vya upinzani kutimkia CCM wakitokea vyama hivyo, kwa sababu na kumbukumbu nzuri, kunako Jumamosi iliyopita ya Machi 23, meya wa manispaa ya Ilala naye wa jiji la Dar es Salaam, meya wa manispaa Ilala jiji la Dar es Salaam anaitwa Charles Kuyeko wa Chadema, naye alitangaza kujiuzulu wanachama wa Chadema na kisha kujiunga na CCM. Yeye anaitwa Charles Kuyeko ambaye ni diwani wa Bunyokwa, alisema anamshukuru Rais wa Tanzania John Magufuli kwa kazi ya ajabu ya kutukuka ambayo anaifanya na kuomba Watanzania kumuunga mkono. Niwashukuru Chadema ambao walinipa nafasi ya kugombea kupitia kwao. Mimi nisiwadharau, nitaendelea kuwaheshimu, lakini mapenzi yangu ya dhati ni CCM, alisema meya huyo. Alisema alikuwa akifurahishwa na jinsi Rais Magufuli akiwa waziri wa ujenzi alivyokuwa anafanya kazi yake. Hatua ya Kuyeko kutimkia CCM inafanya Chadema kubaki na mamea wawili katika jiji la Dar es Salaam ambao ni Boniface Jacob wa Ubungo na Isaya Mwita wa jiji la Dar es Salaam. Bwana, mamea wawili ndani ya siku kama 5-6 hivi wameweza kutimka vyama vyao, huyo wa CUF na huyo wa Chadema, wakahamia Chama cha Mapinduzi CCM. Ni pigo jingine kwa vyama hivi vya upinzani. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.